Kuvaliwa. Watu wanaanza kuvaa jezi, afu naona wadada ndio wamepokea sana. Wanaume vipi? Mbona mvae mwandishi vu jezi kwapi?
Vitu tuzipate zile.
Kaka, jezi ni kali sana. Yaani kile kitambaa kile kimekaa vizuri. Yaani mbunifu amefanya vizuri.
Nafaa vizuri. Watu walikuwa na wasiwasi zikaa kidogo zikaa na nini na nini, lakini mbona hizi kidogo angalau maneno yamekuwa ni mazuri kidogo.
Ya kabisa.
Hapa mmevutiwa na nini hasa kwenye jezi zenyewe?
Jezi sisi kwanza tumevutiwa na material. Material yalikuwa mule ni material ambayo yametoka Switzerland. Yani Sunderland. Sana kidogo amejitahidi kidogo kuweka ubunifu, lakini hata ukigusa material, yani ukigusa hivi ni kama cotton fulani hivi. Yani cotton si cotton, yani hata ukienda nao moshi inakusaidia kukupepea kidogo, yani kupa joto kidogo pale.
Jezi ile.
Ile jezi ni hatari bro. Ile jezi kesho asubuhi nimepigiwa simu nikafuata jezi.
Ah, kesho.
Kesho asubuhi, kesho asubuhi.
Kwani mama yako anazindulia wapi? Mikumi yuko wapi?
Ya, kwa sababu tumeenda kuzindua nani kule Mikumi kwa sababu kwanza kuizindua bidhaa mpya SGR, kwa sababu ile ni mashine mpya unajua eh?
Morogoro.
Alafu hivi kwamba kama serikali imeweza kuinvest kitu cha kupeleka kwa haraka, lazima Tanzania tuwaonyeshe mfano kwa Simba Sports Club, tuonyeshe mfano kutoka Tanzania da kwenda mpaka ni dakika 90 tu.
90.
Dakika 90. Na ile iko hivi, ile standard gauge ikisema saa 11 ukichelewa umeachwa.
Umeachwa. Unakuwa umeachwa.
Unaachwa bro. Yani sio kama basi subiria. Yani ikisema saa 11 pop, ukichelewa umeachwa.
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 Lakini watu wanasema kwamba wapinzani wanasema jezi bana sizo bana zile. Kama kidogo bado zile bana wanasema.
Amna, hao wanasema hivyo jezi bao yani bado za kwao ziko wapi bro? Jezi nzuri. Yani inaendaga hivyo jezi mbaya haijaiva. Yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo jezi ni nzuri. Jezi ni nzuri kwa kweli.
Wanasema zinaenda.
Wamechanganywa na ile neno lile kubwa lile, lakini neno ni fashion. Ile ni fashion. Jezi nzuri bwana.
Ile sanda vipi ile? Sanda ndio watu wanadili.
Ile sana ilivyokaa.
Jezi kali, sasa jezi kali lakini ile sanda ile.
Kilivyokaa pale. Ile ni kama fashion. Sasa ukiona Adidas au ukiona Puma, ndio kama sanda imekaa vile. Sasa ukika Sunderland, totosha hapa tunaonekana sasa ni uchafu sasa. Hapa kuna mo, kuna nini, kuna nini. Tena msanda ndio kae pale sasa kwa ni jezi kweli.
Kone sanda kidogo ndo maana ambayo tunaijua sisi au sanda tofauti.
Achana na sanda yenu hiyo. Achana hiyo sanda mnajua nyinyi ile. Hapo moja nilikuwa sijatilia maanani. Bwana, ila hapa kwenye sanda pale. Tutapambana nayo hivyo hivyo tutafanya hivyo. Unajua nilikuwa sijaizoom, nimeizoom kweli bwana, neno limeandikwa sanda.
Hapa.
Ila pale labda pengine mwandishi ali kidogo aliona akiweka maneno matano sanda. S N N
Kwa nini ile land isingemaliziwa tu? Isinge
Sasa itakuwa ni ndefu.
mnaona kama wapinzani mmewapa maneno hapa sasa.
Sasa hayo maneno vizuri waongee. Ndio yani vizuri waongee, watoe za kwao sasa.
Tuweza kwa.
Zimeandikwa neti. Ile neno sanda hapana.
Unamshaurije hapa nani? Musika hapa Sunderland mwenyewe.
Musika amefanya vizuri bwana. Ila wabongo wanapenda kuzungushia vitu bwana. Umeona, kwa sababu pale ukiona imeandikwa Sunderland, amefupisha kaka Sanda. Mwana bwana. Yes.
Bei zenyewe unazungumzaje? Wanasema bei ni kubwa sana bei.
Bei, sasa kwa sasa hivi watu wengi wanahitaji. Kwa hiyo iko hivi watu wa Simba kuweka 35,000 mpaka 30,000 ni nahisi ndio bei ambayo kidogo. Unajua bwana, tukiachacha kidogo, acha mwanzoni hapa kidogo watu wa support. Kwa sababu kuna mambo ya TRA pale, kuna mfanya biashara na sisi Simba Sports Club kidogo kuna mambo hivyo. Kwa hiyo omega kidogo hivyo, ila baadaye zitapungua.
Kuna mtazamaji anataka ajue faida za kuvaa jezi za Simba hizi mpya.
Yes.
Faida.
Kwanza faida yake. Faida ya kwanza kuvaa zile jezi. Kwa sababu jezi kwanza ni pamba nzuri. Kama huna nguo ya kutokea, ile ya kwanza.
Kwanza.
Na ile nguo ambayo inakutokea kabisa. Kama mwana binti wa kike wa kiume hujapokea kipaimara, umeenda kanisani unaweza ukavaa ile. Ile una kwanza imepaliwa. Ile unavaa vizuri kabisa. Kwa sababu kwanza zile nyopo unaona jinsi zilivyo nyeupe zina ufito mwekundu huko.
Ile unavaa ile. Sio?
Umeona eh? Zina ufito fulani. Ambalo ufito unaweza ukavaa koti ukazibia, ukavaa suti na t-shirt nyeupe ndani, lakini na maneno fulani hivi. Yes. Hata ukitaka kuoa unavaa ile jezi.
Ile ukuni unaenda nayo ile ukuni.
Wewe unasema ukweli?
Hapa hapa Dar es Salaam. Hapa hapa Dar es Salaam unatoka nayo.
Unatoka nayo ile.
Ni jezi nzuri, zinavutia. Wewe hata wanawake mabinti walivyopostiwa wamekaa wenyewe hivi kama nani, kuna binti moja hivi katulia pale amekaa hivi safi, ila anaonekana kichwa kikubwa lakini tunaenda hivyo hivyo, hamna shida
Nimeona pia Alia pia amemtumia pale.
Ali bwana, ile Ali ndio imempendeza sana, unajua ile jezi.
Ametoka ile.
Yule mtoto ni hatari. Mimi sometimes mpaka juzi, kwa nini nimeoa mapema? Unajua nilioa mapema sana.
Warembo umeona tumia warembo wazuri sana.
Warembo ni hatari, yani warembo pa zile jezi zile. Sasa afu cha kushangaza kitu kipa kikitokea ndio watu wa kike wanapendeza zaidi.
Acha.
Yani unaonekana wanang'aa, lakini kitu cha zamani.
Na naambia hizi jezi ukimpelekea mchumba ukatai hizi.
My bro, ile jezi kwa haraka haraka. Achana neno sanda.
Sasa ndo tuliweke pembeni.
Hilo hiyo msileke sana, ila ni jina la brand alitengeneza Sunderland. Ameona kufupisha tu zile jezi zilivyo. Kwa sababu ukiona zimetoka jezi mpya afu watu wakazizungumzia kwa sana ni nzuri. Ila wabongo tunapenda sana kukasha vitu ambavyo kizuri. Umeona? Achana na hilo neno.
Sanda.
Achana na hilo neno. Weka Sunderland kichwani.
Tuweke pembeni.
Ila angalia, je, shape imekaaje, t-shirt imekaaje, je, cotton yake, material. Yaani mashine zilizotumika kutengeneza zile nini, zile jezi. Zile jezi ni nzuri bwana. Alafu ukiangalia wanaosema wanazipondeza jezi ni watu wa Yanga na wengine huko, lakini zile jezi ni kali sana bro.
Bwana fresh. Sasa ukianza bana swala la jezi bwana, jana kuna taarifa ambazo zimetoka bwana. Mchezaji wenu Kibu Dennis bwana. Hali si hali, amekula kibunda, amekimbia na pesa.
Kibu Dennis, Kibu Dennis, Kibu Dennis iko hivyo wazee. Na mimi nazungumza very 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 clear, kamera zinimulikie. Kibu alipewa hela yake yote. Yaani alipewa hela yote cash.
Cash.
Shwa akapewa Kibu Dennis. Ni matatizo yako upande wake mwenyewe, sio kwenye Simba. Yaani Simba hana shida na Kibu. Ni yeye mwenyewe upande wa kama tikiti hajakata, kama amechelewa kwenda mazoezini, ni yeye mwenyewe.
Wake.
Kwa hiyo mambo ya timu na uongozi wataangalia namna gani wafanyaje ya kudili naye. Lakini Simba hawana shida yoyote, tayari ushampa hela tayari cash kabisa fresh, hadai mtu yeyote. Kwa hiyo mambo mengine ni alafu na hata mambo ya nani huyu kipa Manula. Nadhani kesho kutwa Aishi Manula kesho kutwa mapema kabisa kuna kitu tutasema kuhusu bwana.
Aishi.
Kwa kaeni mkao wa kula.
Kuna kitu kinakuja kizito.
Aishi Manula tutaongea kuhusu yeye kama tumempa thank you au tumuongezea, tuongeza mkataba.
Ataendelea.
Lakini Aishi Manula kuna jambo tutaongea, tutazungumza kesho kutwa hapa nadhani ndani ya siku hizi mitatu hivi.
Wanasema Kibu bwana, wananchi tayari wameshamchukua.
Hamna wewe.
Bado kutambulishwa siku ya mwananchi.
Kibu Dennis aliwaambia kama mnataka mimi uzeni hilo jengo lenu la hapo bwawani, hela mnipe mimi.
Kibu.
Huyo Kibu alimwambia hivyo. Yaani kama mnataka mimi uzeni hilo jengo lenu la hapo bwawani, hela mnipe mimi. Au nipeni hati ya hilo jengo. Yes, au nipeni hati ya hilo jengo.
Jengo.
Bro hakumchukua, hakuweza kumchukua bro.
Chukua.
Yes, bro, Kibu ni mchezaji ambaye ni ndo local player anayelipwa hela nyingi Tanzania. Kibu Dennis.
Kibu.
Kwa pale Simba, achana nao ambao umetoka Valentine Ouma, no, achana na kina Joshua Mutale, achana nao. Huyu Kibu kwa kibongo bongo ndo analipa hela nyingi sana. Huo ni ukweli kabisa. Inajulikana wazi.
Inajulikana wazi.
Hawezi kutoka. Nenda wapi?
Hii mwisho yake ni nini?
Mwisho wake nini?
Hii kugoma goma kuingia siku nani?
Sasa yeye alikuwa likizo Marekani. Sasa unajua ukifano ukienda mji fulani, kwa mfano umeenda Marekani, kuna mji lazima upitie katikati hapa. Na lazima ugonge labda pengine muhuri unausahau nyumbani au lakini ukweli kwamba ukienda nchi fulani lazima ugonge muhuri, yani kuna protocol lazima uzifuate mpaka kufika huko. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe, yani ni yeye mwenyewe binafsi.
Watu wanasema tutegemea Feitoto hapa.
Feitoto yeye iko timu huko, timu yake huko nyingine, lakini sisi hatukumzingatia sana Feitoto. Ila tulikuwa tunamwangalia kwa jicho, lakini hatukumzingatia baada ya kuona bro, Simba kuna Faisal kama 70 hivi.
Eh? Nani nani?
Simba Sports Club kuna kina Faisal kama 70 hivi.
Hebu tu ataka
Achana na huyo mlambalamba no, yani Faisal wako 70 Simba Sports Club.
pale Simba pale. We.
Na huo ni ukweli kabisa. Huo ni yani bro, yani kuna mchezaji huyo anakimbia kama treni SGR.
Nani huyo?
Joshua Mutale. Huyu ni hatari, kafupi hivi safi. Faisal ana kipaji kizuri. Anacheza mpira mzuri, ingawa kila siku anasema oh, amea 18, 17. Bro, toka 2000 na ngapi si 18, 17, 2021, 22. Miaka hiyo 18. We. Mimi miaka 16 hapa.
We?
Mimi mwenye miaka 16 kama Faisal bado umri wake ni ule ule. Ah, mimi kaka na miaka 16, bro.
16. Kuelekea Simba Kuelekea Simba Day sasa tutegemee yapi hasa?
15, 16. Kuelekea Simba Day kwanza, kutakuwa na wiki ya Simba Day ambayo itakuwa tarehe 27 pale Mwembe Yanga pale. Na itakuwa siku ya Ijumaa. Yes, kama sikosei, kwa sababu Seven Media wana show yao tarehe 26 na ndugu waandishi mje. Mje ndugu waandishi mje muone show. Tarehe 26, tarehe 27 inaitwa Simba Bonanza.
Simba?
Simba Bonanza itafanyika pale maeneo ya Mwembe Yanga kuanzia asubuhi.
Oh.
Ni bonanza. Kwa hiyo kutakuwa na michezo na nini, alafu baada ya hapo kuna kutembelea watoto yatima, maskini, yani makundi maalum maalum yani.
Oh.
Baada ya hapo tarehe 3
Tatu.
kwa Mkapa. Kaka mimi nitakuja. Yaani nataka Simba wasiponipa mwaliko, nitavaa jezi yangu hata ya zamani naenda.
Wanasema mnasafisha, itakuwa ni siku ya kusafisha uwanja, hapo wenyewe watakuja amalize shughuli.
Ah, sasa vile maneno.
Tena Haji Manara na amesharuhusiwa tayari.
Ah, huyo afu mimi nasema hivi.
Eh?
Yaani kwanza Manara amekuja ameachiwa. Kwanza Mungu ambariki. Kaachia kifungo chake, amefanya sheria zote, ametii sheria, lakini amekuja kwenye soka. Karudi. Huku mzee Ahmed ndo anayetamba sasa hivi.
Ahmed Ally.
Ndo anayetamba bro.
Eh?
Akija aje kwa utaratibu. Aje agonge hodi.
Kuna falme wapya.
Kwanza Wapi bro? Yaani akisema amguse Ahmed Ally pap. Anakuja nakuja mimi sasa pale namsikiza unasemaje? Yani kama reception. Unasemaje? Kwa sababu nilimfumua moja. Naona kuna mtu akanitafuta, kaka mwache.
Mwache.
Basi nimemwacha. Anatabia kusingiza bwana kwa sababu mimi niko mimi nikabasi. Nilifumua moja kwa sababu alimgusa gusa, alimuita Debora. Hawezi kumuita Debora mashine, unajua? Sema Debora mimi nikamgonga mbwa misuli. Ah bro, ni hatari eh. Kwa akija nani Manara aje kwa utaratibu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela aje kwa utaratibu, aje kwamba kuna mashine part 1 na mashine part 2. Labda adina huku maana sikia nasikia viongozi wanagombania vyoo unasikia huku. Wacha gombania. Magoma shapita shia.
Acholile kachola.
Magoma tumetafuta tikiti VIP.
Eh?
Wewe masiala nini?
Magoma mgeni rasmi kumbe.
Magoma ana tikiti VIP. Magoma iko hapa, Mo hapa, mashine part 1 hapa, mashine part 2 pale.
Magoma asema kama nani?
Magoma.
Asema kama nani?
Mgeni rasmi. Mgeni rasmi.
Kadi ya Simba.
Kadi ya Simba. Mimi sina kadi ya Simba. Niko VIP pale. Kwa masiala nini? Mambo yateja haraka. Yaani naona ambayo maana aje kwa utaratibu. Huko na watu hawa
wawili. Lote ambalo tunazungumza na Simba sasa tumezungumza
Lolote kwanza kabisa nipende sana kuwashukuru sana wana Simba kwa supporting zao kwa kweli. Nimepata supporting kubwa sana kwa watu wa Simba na Yanga. Mpira ni burudani bwana. Umeona sometimes unaweza kuongea vitu kwa ajili ya kuburudisha.
Yeah, sure.
Lakini sio kweli. Wewe mtu hamna mtu ambaye anakimbia kama treni SGR, lakini kwa sababu ni mambo ya kunogesha na nini, ni mambo ya mpira. As long as hatutukani, hatuvunji sheria za nchi, hatumsemi mtu vibaya, sisi tunajua tunaongea kwa ajili ya kuburudisha.
Yeah, kweli.
Na hata Ahmed Ally naye amekuwa mfano mzuri kwa wasemaji wote wa timu hizi za Tanzania. Amekuwa msemaji mzuri sana.
Yeah, sure.
Timu yake inafanya vibaya vizuri, yeye anasimama Anasema vizuri.
vizuri.
Kwa hiyo ni mfano mzuri. Ana roho ya kiume. Ila kwa wengine hao wanapambana, lakini Ahmed Ally na anafanya vizuri. Na hata akipendekeza hata Mheshimiwa Rais ampe hata nafasi Ahmed Ally. Yes.
Pate nafasi.
Kwanza jamaa ana elimu. Hilo la kwanza hilo. Achana hao ambao wa puyanga puyanga, jamaa ana elimu. Ni mwandishi wa habari mzuri, ana degree yake imetulia pale, anafanya vyombo vya habari kwenye city vitu tofauti tofauti. Ni mtu ambaye anajua vitu vingi mambo ya habari. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ampe nafasi kidogo, kama nafasi ipo ampe. Ana uwezo mkubwa sana Ahmed Ally.
Basi asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay, poa.